Kwenye ushamba anapozungumzia Benchikha, popote anapoenda anakwenda na wasaidizi wake wale wale, Farid Zemid pamoja na Kamal Boujnane, popote anapokwenda na anapokwenda popote anaondoka nao na anakwenda nao. Haijawahi kutokea tangu ameanza kufundisha mpira akaenda sehemu alafu saa kuondoka akawaacha wasaidizi wake. Kwa hiyo ningependa kuliweka hilo sawasawa ili watu waelewe nini kimetokea ama nini kinaendelea ama nini kilikuwa nyuma ya pazia ya Mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo Mwalimu Abdelhak Benchikha baada ya kuondoka hawezi kuwaacha wasaidizi wake, anaondoka nao kwa sababu ndio sehemu ya makubaliano yetu.
Kibu D hajaonekana leo kwenye benchi. Ameenda kukamilisha dili au ile injury?
Kibu Dennis aliumia katika mchezo dhidi ya Namungo na kila mmoja aliona, na mechi hii hajapata nafasi ya kucheza kwa sababu bado hajakaa sawa sawa. Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper.
Watu wameenda live jana.
Yeah. Kimsingi ni kwamba Kibu Dennis ni mchezaji wetu na sisi Simba Sports Club ndio tunajua thamani ya Kibu Dennis. Bahati mbaya mengi ambayo yamezungumzwa hajatoka mdomoni kwa Kibu Dennis. Tafsiri yake ni kwamba watu wamemlisha maneno kwa lengo la kumchonganisha yeye na viongozi wake. Kibu Dennis anamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu, yaani mwezi wa 6 Kibu Dennis atakuwa mchezaji huru. Simba Sports Club kwa kuwa tunamhitaji, tukafungua mazungumzo na Kibu Dennis. Nani anaweza kamwacha Kibu Dennis kwa ubora aliyokuwa nao Kibu Dennis? Kwa hiyo tukafungua ukurasa wa mazungumzo na Kibu Dennis. Sisi kama klabu tunamwambia mchezaji tunataka kukuofa kitu. Ushawahi kununua nguo?
Ndio.
Una muuzaji anakuuliza una shilingi ngapi? Unakutana swali kama ile. Kwa sisi Simba Sports Club tukamwambia Kibu Dennis tunataka kukuongezea mkataba kwa terms hizi hapa na mipangilio hii hapa. Kibu Dennis akasema nafurahi na nashukuru kunipa nafasi ya kuniongezea mkataba. Kuongezewa mkataba Simba Sports Club sio jambo dogo nyie. Hii Simba imepepesuka, lakini thamani ya Simba Sports Club inabaki pale pale. Kila mtu anatamani kuitumikia Simba Sports Club. Kibu Dennis na yeye kama bidhaa, na yeye akatoa mapendekezo yake kwamba na mimi nahitaji 1, 2, 3. Kwa uongozi hivi sasa umekaa chini kuangalia anachokihitaji Kibu, tunaboresha kitu gani, tumsainishe mkataba aendelee kuitumikia Simba. Kwa hiyo status iliyopo sio Kibu amegoma ama Kibu ameidengulia Simba ama Kibu amekataa. Tupo katika mazungumzo. Mchezaji na yeye anayo haki. Bana, kamera imezima. Mwe mnachaji kamera zenu, mashine ya kuongea. Umeona bana?
Mashine iko full.
Iko sawa sawa. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na Kibu Dennis. Yeye anatoa mapendekezo yake. Kibu ni bidhaa na ni bidhaa bora. Kwa hiyo ana haki ya yeye vile vile kutoa mapendekezo yake, na sisi kama Simba Sports Club tuna haki ya kumweleza uwezo wetu. Alafu mwisho wa siku mnakutana sehemu moja hapa, mnaangalia thamani ya mchezaji na anachokitaka, kuna uwiano gani, mnajadili kwa pamoja, mnasaini mkataba. Kwa hiyo wana Simba, ndugu zangu, tuweni watulivu, tupo katika mazungumzo na Kibu Dennis. Na kwa aina ya mchezaji kama Kibu Dennis usitegemee mazungumzo na lazima taa itakuwa sionekani. Wewe nani Zuberi, washa taa. Hey. Wangu natoshe. Kwa hiyo tupo katika mazungumzo na Kibu. Na kwa mchezaji kama Kibu Dennis usitegemee mazungumzo yatakuwa ni kuongezea mkataba. Haya sawa niongeze. No, lazima kuwe kuna back and forth, nenda rudi, kwa sababu Kibu ni bidhaa bora sokoni. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mazungumzo hapo kwa pole mama, nitakutoa macho, kwa ajili ya kufikia makubaliano. Na haya mazungumzo hayapo kwa Kibu peke yake. Wapo wachezaji kadhaa ambao wamemaliza ama wanamaliza mkataba na Simba Sports Club na tumezungumza nao, wengine tumeshakubaliana, tumeshasaini nao mkataba. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza kufyatua one by one ambao tumesaini nao mkataba. Nachoweza kuwaambia wana Simba ya kwamba mchezaji yeyote ambaye Simba tunamtaka abaki Simba Sports Club atabaki Simba, kwa sababu fedha tunayo, Ushawishi tunao na brand yetu ya Simba Sports Club inamvutia kila mtu kuitumikia. Ukiona mchezaji yeyote, narudia tena nikiwa nimegeukia kibla, ukiona mchezaji yeyote ameondoka Simba Sports Club, basi hakuwemo kwenye mipango ya usajili wa Simba Sports Club. Hakuna mtu yote anayeweza kutupiga bao Simba Sports Club kwenye masuala hasa kwa wachezaji tunaowamiliki, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao wote ambao wanamaliza mkataba na tunahitaji kuendelea nao wote, kipaumbele chao namba moja ni kuendelea na Simba Sports Club. Wote wanahitaji kuendelea na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza nao na mpango ukikamilika, hapa ningeweza kusema wewe kifua huna Zuberi, ningeweza kukwambia nani tayari amesha saini mkataba.
Inonga vipi? Anaondoka ama
Inonga Baka ana mkataba na Simba mpaka uchaguzi mkuu kwa maana ya mwaka 2025. Kwa hiyo kuondoka kwa Inonga ni matakwa ya Simba Sports Club kama tutaamua kufanya biashara. Lakini kuhusiana na mkataba, Henock Inonga Baka Varane ana mkataba na Simba mpaka mwaka 2020, yani tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania ndio mkataba wake unaelekea ukingoni.
kuna timu inamtaka?
So far hatujapokea ofa. Na kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Henock Inonga Baka, sijui Farabati mara sijui lakini as a Simba Sports Club hatujapokea ofa yoyote kuhusiana na Henock Inonga Baka.
Mwamba Lusaka je?
Mwamba Lusaka naye mkataba wake unaishia, unaelekea ukingoni, wanamtaja na Mwamba Lusaka
Kile kipindi kimefika.
anataka kubaki Simba Sports. Clatous Mwamba Chota Chama amezaliwa kucheza Simba Sports Club. Yes. Clatous Mwamba Chota Chama amezaliwa, yani kama ambavyo umezaliwa kuwa mwandishi we dada, na Chama amezaliwa kucheza Simba Sports Club. Mkataba wake unaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Mazungumzo yameshafunguliwa, chochote tutawajuza. Kaeni very stand by.
Semaji, nenda kale mioko bana.
Tumemaliza maswali.
Eh.
Swali la mwisho.
Kiu
Funga Fred.
Msemaji,
funga funga, ngoja tumsikize Rama kwanza.
mara nyingi tumezoea kukuona ukija uwanjani jezi, kama sio jezi basi umekula suti.
Ni kweli.
Leo shati nyeupe.
Ni kweli, na nafikiri hii ndio mechi pekee, no, hii ni mechi ya pili ambayo nakuja bila jezi. Sababu pekee iliyonifanya nisivae jezi, ili shati ni jipya.
Kuonyeshea.
Kwa hiyo lazima nije nalo uwanjani watu walione shati.
Mwenyewe kufikisha naye.
Shati jipya kaka hii.
Nimenyoka.
Yani nimetoa dukani nikatia mwilini. Sasa nikasema hapa nikivaa jezi watu watakuwa wanione sawa sawa. Kwa wacha nipige shati langu ili watu wanione nilivyong'aa. Ni upya tu. Ni upya.
Na umeshukuru tumekuuliza.
Visiwatishe. Visiwatishe. Hizi.
Kuna muda kama ulizubaa hivi wakati game inaendelea, hukuamini kile kilichokuwa kinaendelea ama nini? Kama ulipigwa bumbuazi hivi
Bumbuazi muda gani sasa?
wakati mpira unaendelea.
Kaona mambo hayaendi vile.
Mtibwa nilijua tutawafunga tu jamani.